Watoto wanne wa familia moja katika kijiji cha Machochwe wilaya ya Serengeti mkoani Mara wamekufa huku wawili wakinusurika baada ya kula ugali wa muhogo mchanga unaodaiwa kuwa na sumu kutokana na familia hiyo kukosa chakula baada ya kijiji hicho kuvamiwa na tembo ambao wanakula mazao na kusababisha wananchi kukosa chakula. Mwanahabari wetu Jacqueline Masinde anaripoti zaidi kutoka Mara.
Imefika katika kijiji hicho na kutembelea familia Michael Mnaka ambayo imepoteza watoto wanne kwa mpigo kutokana na kukosa chakula, ndipo ikashuhudia watoto wengine watano wakiwa wamefungiwa ndani ya nyumba na afya zao zikiwa zimedhoofika kwa njaa, huku mtoto wa miezi 9 akionekana kudhoofika zaidi, ambapo ngozi ya mwili wake imeonekana imekakamaa na mtoto mwingine miguu na kifua chake kikiwa kimepinda kwa mbele na kushindwa kutembea. Baada ya kushuhudia hali hiyo, ITV ikapata wasaa wa kuzungumza na wanafamilia hiyo ambao mara zote wamekuwa wakibubujikwa na machozi kutokana na kuwapoteza wapendwa wao, lakini pia suala kubwa likionekana ni kukosekana kwa chakula ndani ya familia.
Jamani, sasa nitafanyeje? Na mimi mwenyewe nimeachiwa yatima. Hao wote ni yatima. Mke mwenzangu ameniacha, nimebaki mimi mwenyewe na mume wangu. Haya tena matukio yametokea. Yalipotokea tena mimi ndiye tu mwenye mji huu na mume wangu. Mume wangu mwenyewe ndio huyu, ukimuuliza hili aongei, ukimuuliza hili aongei. Jamani, taishije?
Hali hapa nyumbani ni ngumu. Naongea kwa uchungu jamani, mtusaidie. Mama alikuwa mgonjwa, ameugua karibia mwaka, baadaye akafariki, akaacha hao watoto ni yatima. Baba mkubwa alishakufa, ameacha yatima, wamekuja hapa kwa baba, chakula hakuna, ndio shida jamani.
Hata hivyo, wakizungumza na ITV, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema hali ya chakula kijijini hapo ni mbaya kutokana na mazao yao kuliwa na wanyama.
Tatizo la kijiji hapa pote, tatizo la chakula ni jingi, kwa sababu matembo hapa hauwezi ukalima viazi, ndio vinasaidia watu kwa urahisi, kama hakuna muhogo, hakuna mahindi au hakuna nini, huwaga viazi vinasaidia. Lakini viazi sasa hivi hatutalima hapa, hatutembee wapi, hautapata kitu kwamba ni chakula cha viazi wala mtama huu, unalima tu viazi, tembo wanaingia wanakula wanamaliza.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Machochwe amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo, huku akidai kijiji hicho kimekuwa kikikumbwa na baa la njaa hususan katika msimu huu wa mvua, na kudai pia wanyama wanakula mazao na kwamba tukio hilo ni la pili kutokea, huku afisa kilimo wa kata ya Machochwe akielezea namna muhogo mchanga ulivyosababisha watoto hao kufa.
Mnamo tarehe 6 usiku wa kuamkia tarehe 7 kwenye saa 7 usiku nilipata taarifa ya kuwepo vifo katika mji wa Mwita Magena, ambapo nilielezwa juu ya kufa kwa watoto wanne ambao walikuwa wamekufa usiku huo wakati wakipelekwa kituo jirani cha Merenga, na kwa bahati mbaya hawakuweza kufika kwenye kituo, wamefia njiani. Nilipojaribu kuhoji kwa nini watoto wamekufa, wanieleza kwamba kwenye muda wa saa 9 siku ya tarehe 6 walikuwa wamekula chakula. Baada ya kuwa wameshinda njaa sana, kufikia muda huo wakala chakula ambao ulikuwa umetengenezwa kwa kutokana na unga wa muhogo ambao ulikuwa hujakomaa. Kwa kuwa wamekula muhogo huo ambao mara nyingi kama hujakomaa huo unasadika kwa ni sumu.
Lakini tuliendelea kufuatilia kwa undani zaidi kwamba chakula kimekuwaje, kimewaua watoto wote. Tukajaribu kuuliza mabaki yaliyobaki, tukafuatilia, tukapewa unga, baadaye tukafuatilia na muhogo uliokuwepo ndani. Kuna baadhi ya vitu tulivichukua kwa hatua ya awali, tukavichunguza kwa ndani, tukaviona. Tunavyofahamu kwamba jamii yetu asilimia 99 wanalima muhogo na ndicho chakula kikubwa, muhogo na mtama. Lakini tulivyoangalia pale, hatua za usindikaji ule wa muhogo haujakaa vizuri. Kwanza kile chakula kilikuwa kichanga, lakini kingine ile sumu ilikuwa haijatoka.
Na alipohojiwa mkuu wa wilaya Serengeti juu ya hali hiyo, haya ndiyo majibu yake.
Ukipita sasa hivi barabara ya kuelekea Musoma, na unatoka Musoma, ukipita barabara inayokwenda Bunda, kuna mtama, kuna mahindi yamebeba, Kuna kila kitu, na huko ndiko tembo wanakokwenda. Lakini taarifa ya Machocho mimi sijaipata kwamba kuna watu wa aina hiyo wana tatizo la njaa. Mimi mkuu wa wilaya, mimi na mahindi nyumbani kwangu, wanaokuja ofisini kwangu hapa wakiwa na matatizo, mimi natoa mahindi nyumbani kwangu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mara, jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.